Karibuni sana. Leo tutaongelea kuhusu vitu vya kufanya ili ufanikiwe katika biashara yako. Mambo haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia katika biashara aina yote ile ambayo unaifanya wewe. Hii ni Hocy Marc Channel. Kama ni mgeni usisahau kubonyeza subscribe na kubonyeza alama kengele itakayokujia baada ya kubonyeza subscribe. Karibuni sana. Jambo la kwanza la kuzingatia ni mpangilio. Unatakiwa na mpangilio mzuri wa mambo yako. Tunapoongelea mpangilio ni kwamba unatakiwa uwe na listi ya vitu ambavyo unatarajia kuvifanya vinavyohusiana na biashara yako. Ukiwa na mpangilio mzuri utakuwa unaelewa ni mambo gani yanaenda vizuri na mambo ambayo hayaendi vizuri, na itakuwa rahisi kwako wewe kuchukua hatua kwa yale mambo ambayo unaona hayaendi kulingana na vile ambavyo ulikuwa umepanga, na hapo ndo utakapoona biashara yako ikienda vizuri. Swala la pili ni kumbukumbu. Kuweka kumbukumbu ya biashara yako. Biashara nyingi zenye mafanikio zinakuwa zinahifadhi kumbukumbu zao za biashara. Kuhifadhi kumbukumbu za biashara yako inakusaidia wewe kujua maendeleo ya kifedha na kadhalika yanayohusiana na biashara yako. Kumbukumbu hii unaweza kuhifadhi kwa aina tofauti, unaweza kuhifadhi kwenye madaftari au unaweza kutumia simu au kompyuta, inategemeana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo, kwa mfano wale wanaotumia madaftari, unakuta unaweza kuhifadhi, unakuta una daftari la madeni, daftari la mauzo, daftari la mzigo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa mfano madaftari yale ya mzigo, unajua mzigo kiasi fulani uliingia, ulikuwa ni mzigo wa hichi na hichi na hichi, ila kitu fulani kinaenda zaidi kuliko hichi. Utaangalia tatizo gani lililosababisha, lililopelekea ule mzigo kutoka zaidi, na unaweza ukachukulia hatua. Jambo la tatu, unatakiwa ufahamu washindani wako. Washindani wako ni wale wanaouza bidhaa zinazolingana na wewe, ndio watu wa design hiyo. Sasa kwenye washindani, washindani wanakusaidia wewe, yaani kwa kufahamu zile mbinu ambazo wanatumia katika kufanya biashara yao, vitu gani wanafanya ili wafanikiwe. Unaweza ukatumia mbinu zile zile au zaidi ya zile mbinu wanazozitumia wao na ukafanikiwa zaidi. Bila kujua mbinu za wapinzani wako au washindani wako ni vigumu kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku watakuwa wanakuzidi kila siku. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari kufahamu washindani wako na kufanyia kazi mbinu tofauti unazozipata siku hadi siku ili ufanikiwe. Swala lingine unalotakiwa kufanya, unatakiwa uwe mbunifu, yaani unatakiwa uwe creative. Usipokuwa creative utabaki pale pale. Yaani siku zote katika biashara, iwe biashara aina gani ile yoyote unayoifanya, unatakiwa uwe mbunifu, ubuni mbinu mbalimbali za kuuza, ubuni mbinu mbalimbali za kufanya ili kuvutia wateja, na hapo ndipo utakapoona mafanikio. Ila kama kila siku na mbinu ile ile moja, itakuwa vigumu sana kwa biashara yako wewe kufanikiwa. Jambo lingine muhimu kabisa la kuzingatia, ni pointi muhimu sana, unatakiwa mvumilivu katika biashara yako. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, gorofa lilianza kama msingi. Wewe nani unataka kuanza biashara leo ufanikiwe leo leo? Unatakiwa uwe mvumilivu. Ila cha muhimu ni kuhakikisha yale malengo yako ya muda mfupi yanatimia. Wakati huo ukiwa unaendelea kupambana kwa kubuni mbinu mbalimbali ili ufanikiwe kwa hapo mbeleni. Yaani malengo yako yanatakiwa yawe malengo ya muda mrefu. Usitegemee kuanza biashara leo na kufanikiwa leo leo. Swala lingine la muhimu ni kuwa unatoa huduma nzuri kwa wateja wako. Usipotoa huduma nzuri kwa wateja, kumbuka bidhaa unayoiuza wewe, anaiuza jirani yako, anaiuza yule, anaiuza yule. Kwa hiyo usipotoa huduma nzuri, yule mteja hatarudi tena katika biashara yako kwa ajili ya kupata huduma ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo swala la msingi na la kuzingatia ni huduma kwa wateja. Unatakiwa uhudumie wateja wako vizuri. Mhudumie mteja wako kwa kumwalika kuja tena kesho na siku nyingine katika biashara yako aje kununua au kufata kitu anachohitaji. Swala la mwisho kabisa unalotakiwa kuzingatia ili biashara yako ifanikiwe ni kujitoa kwa ajili ya mafanikio ya biashara yako. Kujitoa namaanisha kwamba unatakiwa Baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, yani vitu ambavyo sio vya msingi, havina umuhimu wowote, unatakiwa uachane navyo na utilie juhudi, yani utie juhudi nyingi kuwekeza kwenye biashara yako, kufikiria mambo mbalimbali ambayo yanaweza kufanikisha biashara yako na kukuza biashara yako, kubuni mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukuza biashara yako na vitu kama hivyo. Yani unatakiwa ujitoe kabisa, na kama ulikuwa hauzingatii muda, unatakiwa, muda ni kitu muhimu sana katika biashara kwa sababu muda ni pesa. Kwa hiyo hayo ndo mambo 7 ya kuzingatia ili biashara yako ifanikiwe. Asanteni sana kwa kutazama video hii, na kama umeipenda usisahau kubonyeza like na usisahau kushare ili wengine pia nao wajifunze kutokana na hii video, na uzingatie vitu hivi vitatu: juhudi, nidhamu na uvumilivu katika biashara yako, na utaona mafanikio. Karibuni sana.